Kuna watu wanaacha sala huko majumbani kwetu, mjamzito na siku zake zishafika tayari, Atoka toka maji maji ya damdamu hivi, sijui maji maji atoka toka nini, haswali. Na sie majumbani tukubali hivyo, asifanyeje? Asiswali. Kwa sababu gani? Twasema nifasi. Nifasi mpaka azae. Pale wakati anazaa sasa, kile kinachotoka pale ndio nifasi. Kwa maana huku nyuma kabla ya kujifungua itakayotoka huku hiyo si nifasi. Sasa ni damu gani? Wamekhtalifiana wanavyuoni. Wengine wanasema itakuwa hedhi. Tupo? Wengine wakakataa akasema hapana, haidhi inayotoka kwenye ujauzito. Tuko pamoja? Wengine wakakataa wakasema a, hakuna haidhi inayotoka wakati mtu akiwa vipi? Mjamzito. Kwa maana mtu akija akiwa mjamzito hapati haidhi, na akipata ile huwa si haidhi, inakuwa ni damu ya ugonjwa. Na nukuu mimi hapa? Tuko pamoja? Wengine wanasema a, anapata bwana haidhi. Mwanamke wako, wanawake wanapata hedhi hata kama wana ujauzito wanapata hedhi na inakuwa ni hedhi na hukumu yao ni hedhi. Kuna ikhtilafu katika hilo. Inshallah tutakuja kuliona tukiingia hasa katika sehemu zake za ufafanuzi zaidi, lakini si kitabu hichi. Hichi kimechanganua lakini hakikufika mpaka huko.